Game ya Bongo Flava inazidi kukua kila siku, na katika kitu ambacho nimekuwa nikiwaambia siku zote kwamba muziki hivi sasa wa Bongo Flava tunaelekea kwenda international na kwa kasi vibaya mno. Sasa siku ya leo wasanii wengi sana wameachia nyimbo zao, lakini mimi leo nataka nizungumzie nyimbo mbili tu, ambao nyimbo ya kwake Marioo inayoitwa Sugar na pia Harmonize pamoja na Kusah wamefanya collaboration na wakatoka na nyimbo inaitwa Kama Sio. Sasa bwana, hizi nyimbo bwana ni nyimbo kali sana ambazo zimetoka siku hii ya leo, na big shout out sana kwa Marioo. Tunafahamu kwamba yupo kwenye maandalizi ya kulaunch EP yake ambayo ameipa jina la Namba za Kirumi, na hajatoa siri yoyote ina maana gani, na alisema anaweka dau lake kwamba atakayepatia, lakini watu wengi sana wakasema kwamba ile ni tarehe ya siku yake ya kuzaliwa, lakini yeye bado hajaweka wazi ipo vipi. Ukiangalia hii nyimbo ya Sugar ya Marioo, humo ndani kuna creativity kubwa sana. Ukiangalia video imepoa. Hii video baadhi ya hata ukiangalia comments za watazamaji wanasema kwamba hii video Marioo ana uwezo wa kwenda kuisubmit kwenye tuzo zozote, kwenye nominations zozote za nje, za ndani, zozote zile, ile nyimbo inakaa. Na ukiangalia hata pia idea ya style ya nyimbo muundo wa beat uliotumika pale, Estukizi ameua sana mle ndani. Ukiangalia video, dancers, models pia na quality hata ya video, ukiangalia kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika humo ndani, na hata pia melody ambazo amezitumia ni melody za kitofauti, melody za international. Tunaona kabisa mziki unaenda kukua kabisa. Kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwenye nyimbo hii ya Harmonize pamoja na Kusah. E bwana, humo ndani mapenzi yameandikwa. Sasa kama wewe una mchumba wako, kama wewe una mpenzi wako, mke wako, hii nyimbo ndio nyimbo ambayo unaweza ukamsikilizisha na kuna madini makali kabisa humo ndani. Kwanza big shout out kwa Harmonize, na watu wengi wanasema kwamba Harmonize ndio amemfunika Kusah, lakini ukiangalia mle ndani kuna namna fulani Kusah pale ameingia kinyamwezi zaidi kwenye ile nyimbo. Na moja kati ya kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi ni namna ambavyo wametumia ma video vixen ambao ni wapenzi wao halisia. Ukiangalia Harmonize amemtumia Kajala na ukiangalia pia Kusah amemtumia Aunty Ezekiel. Ni kitu ambacho kimekuwa ni kinajirudia mara kwa mara kwa Harmonize. Tunafahamu pia aliachia nyimbo ya Wewe, alimtumia Kajala kama video vixen. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani wapenzi hao wanasupport waume zao katika kazi zao. Vipi wewe mpenzi wako anakusupport kwenye kile unachokifanya katika harakati zako za hapa na pale? Big shout outs kwao, na hizi nyimbo ni nyimbo kali na tutegemee kwenye industry ya Bongo Flava kwenda international zaidi. Ukiangalia haya machupa yote, hakuna chupa ambalo ni local. Ukiangalia video zote ni kali, na big shout out pia kwa Fole. Fole amekuwa ni director ambaye anatengeneza video kali sana kwa hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Eh bwana, hizo ni nyimbo kama hujacheck unaweza kaingia YouTube pale, na pia nikukumbushe tu kusubscribe Cawabe Media. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner na mimi naitwa Brother Mento.